Hatimaye sasa ni katika sehemu ya 112 ya Love and Secret, yani 112, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wananitafuta wakiwa ndani ya Tanzania, yani ndani ya TZ. Lakini kama uko nje ya Tanzania basi anza na kodi ya +255 then malizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Basi bila kuza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 112 ya Love and Secret, yani 112. Lakini bila kusahau sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Ki bu dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince nafile dersin bir küçük elveda.
Okay, basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya. Tunakuja kwa Duygu.
Hani türküde diyor ya,
Anakumbuka yale maneno ambayo alikuwa anaambiwa na pilot.
gözüm üstüne diye. Yani
Kama kuna jambo linakuja kwako basi liache lije. Alimwambia maneno haya sio kwamba nayatamka mimi, bali yanatoka kwenye wimbo mmoja hivi. Pia nakumbuka tukio ambalo aliweza kuokolewa na pilot gari ilipokuwa inataka kumgonga. Basi matukio yanazidi kumvuruga zaidi, yani moyo wake unashindwa kuamua abaki na pilot au aendelee kumsubiria Ali, hali ya kuwa yeye anaamini kwamba Ali na Sevda tayari wamekwisha funga ndoa. Ni sisi tu ambao tunajua kwamba ile ndoa ni feki. Tunarudi kwa pilot, naye pia anakumbuka jinsi alivyoweza kumwokoa Duygu. Pumzi ambazo Duygu alikuwa na hema wakati yuko juu yake zinamvuruga kabisa kakako pilot. Tunakuja kwa wachumba feki, mke na mume feki.
Farkı ne?
Anamwambia hivi, kati yetu sisi na wale ambao wameoana kabisa ni nini?
Biz yaptık.
Maana tumefunga ndoa, sherehe imefanyika, tunakula pamoja.
Peki.
Hivi kuna kitu ambacho hatufanyi ambacho wanandoa wanafanya? Akaona mbona naongea pumba hivi? Maana kitu ambacho wao hawafanyi ni kimoja tu, yani ile kwich bas.
Çay
Akajua kwamba ameongea kitu ambacho kipuuzi, ikabidi azuge kwa kunywa chai. Anasema chai ni tamu sana, ina ladha nzuri.
çok güzelmiş.
Anajua kabisa hiki nilichoongea si chenyewe, na uhalisia ni kweli wanafanya vitu vyote, kasoro hawalali chumba kimoja tu
Çay çok güzel. Çok güzelmiş.
na mengine mengine, kuoga nini. Basi tunakuja upande mwingine, huku tunakutana na Vedat, yupo na kakako pilot. Kwa sababu askari wanaotafuta imebidi waende wakapange chumba kingine waweze kujificha.
Kullanmak yok artık.
Alimwambia pilot, saizi askari anatutafuta, hivyo hutakiwi kutumia simu.
İlk defa mı adam vuruyoruz lan? Bul birini.
Kwa nini mara ya kwanza tunaua mtu Vedat? Mbona tumeua watu wengi tu?
Gerisine sahip çık Vedat.
Kwa nini huyu mtu atupe tabu hivi? Vedat, kwani tujifiche hivi?
Sıkı tutuyorlar kardeşim.
Mimi siwezi kuvumilia hili tena.
Cezamız büyük yerden kesilmiş belli.
Kama ni adhabu acha tu itupate.
Öyle değil.
Vallahi ben onu bulurum.
Amesema tumemuua Takaji. Kwani kipi kibaya?
Kardeşim ne yap et
Mimi siwezi kwenda jela kabisa kwa sababu yake. Siwezi kwenda jela mimi. Ambaye pilot, nini kimetokea kwani?
Korkmazdın kardeşim.
Mimi ninavyokujua ulikuwa uogopi kwenda jela. Inakuwaje sasa unaogopa jela? Akamwambia nisikilize.
bu.
Hii sio sawa kabisa. Kwa nini niende jela?
Sadece
Na huu sio muda sahihi wa mimi kwenda jela.
Ne varmış ki zamanda?
Kwa hiyo ni muda gani ambao nafaa kwenda jela?
o yaprakların sararışını
Nataka nione majani ya njano.
mi Vedat?
Majani yanabadilika na kuwa njano na kudondoka.
Hapse düşülür mü lan?
Siwezi kwenda jela. Siwezi kwenda jela Septemba mimi. Vedat mpaka sasa hajajua nini ambacho kinamsumbua pilot, ila sisi tunafahamu.
Yani başka bir yolu yok mu?
Ame hivi kuna njia nyingine ya kumpata kakako kweli?
Takacı konuşamadan öldü maalesef.
Amesema Takaji kwamba amefariki kabla ya kuzungumza chochote kile. Na yeye ndo ambaye nilikuwa namtegemea, pengine anaweza kuniambia wapi ambapo alipo kakaangu.
Başka bir yerden kardeşim
Lakini niliweza kuokota wallet.
var.
Kwa ile wallet ina fingerprints.
Gönderdim.
Kwa hiyo nitatumia zile fingerprints kumtafuta kakangu.
Kardeşim
Kama atakuwa na matukio yote ya kiharifu, basi itakuwa rahisi sana kumpata, kwa sababu fingerprint ambazo ziko kwenye wallet Tutatumia kulinganisha na wahalifu wengine ambao wameshapita.
tabii ki üstündeyse.
Ediyorum biliyor musun?
Hivi unajua mimi najisikiaje? Yaani kiukweli kabisa.
Kardeşini bulacağım.
Yaani ninaamini siku moja utakuja kuonana na kakako Ali. Basi alikuwa ni maneno ya faraja kutoka kwa Sevda kwenda kwa Ali.
Nasıl ya?
Ali amewezaje kufanya hivi
Adam sokmuş takacına. Kendi
lakini atakuwa amemtambulisha mtu kutoka kwenye Takaji.
neyse ki
Yaani amefanya huu mchezo kuwa kama vile ni game kwake.
birini geçirdiler ki
Yaani tunashukuru kwamba hakuna mtu ambaye tulimpa Takaji, lakini kiti chake kuna mtu atakuja kukalia ambaye huyo lazima aje kutoa koo la Ali.
demiştir. Lokması boğazına takacının kardeşine
Ni nani huyo? Ni kaka yake Takaji.
adı
Anaitwa Mert.
onun
Huyu ni mtu hatari sana. Ni mjanja mjanja. Ni mtu ambaye anaweza kaua mtu yoyote bila wewe kufahamu. Yaani ni mtu ambaye anajificha nyuma ya watu wengine.
düşmanlığını ilan
Yaani huwezi kumjua kirahisi.
edemez.
Yaani najua Ali hawezi kumhenda huyu mtu kwa sababu ana triki za kila aina.
Senin yapacağın.
Kwa hiyo sisi tuliachana hili jambo. Tumwache Meti adili na Ali.
Anladın?
Kuwa mvumilivu, umeelewa?
Hadi, hadi görüşürüz.
Sawa, mimi naondoka, tutaonana siku nyingine basi. Balaa linahamia upande mwingine baada ya Takaji kufa. Kuna kaka yake Takaji, ndugu yake Takaji.
Dediğin gibi.
Anaambia nimefuatilia ile rekodi ambayo uliniambia. Ni kweli inaonyesha Ali na Sevda hawajafunga ndoa. Anasema nilijua hili, nilijua hilo. Kwa hiyo tutafanya nini sasa?
Dediklerini duydum.
Nimesikia kwamba mjomba amesema kwamba
Şu Ali'nin işini Mert halletsin ha.
kuna mtu ambaye anakuja kudili na Ali.
Yemem.
Amesema siwezi kwenda kusubiria hili.
Kendi yöntemi.
Silisubiria hata kidogo. Nitalifanya mimi mwenyewe kwa njia zangu jinsi ninavyozifahamu. Nitamfanya Sevda afe kwa Ali, ingawa atakuwa bado anaishi.
Yaş.
Yaani nitamfanya ajute na lazima amkatae Ali. Okay, tunakuja kwa Mr. Kutbey akiwa yuko ofisini na Mr. Jani pia alikuwa anakuja.
Efendim,
Akamwambia Mr. Mheshimiwa, polisi wapo kila sehemu wanamtafuta Vedat pamoja na pilot kwa mauaji ya Takaji.
senin faili olarak yerine kardeşim Mert'e işte
Lakini tunasikia mtu ambaye amechukua nafasi ya Takaji ni Met ambaye ni ndugu yake.
Kazım.
Je, tunaweza tukafanya chochote? Maana Ali atakuwa kwenye hatari zaidi. Amesema hapana, usifanye kitu.
İyi uyarmıştım.
Nilimuonya Ali lakini hakutaka kusikia.
Sonra yaptıklarının
Mwache apate matokeo ya matendo yake.
pek
Maana Met ni mtu hatari sana. Lakini kingine itakuwa ni vizuri sana.
araştırırsa Ali teşkilat
Maana Met atamfanya Ali aache kutufuatilia zaidi.
Kalmayı başarabilirsin.
Hivi nafikiri ataweza kuishi kweli? Sasa huyo Met anayezungumziwa si mwingine ni mwamba huyo hapa.
edebilir mi?
Huyu mwamba ni hatari kuliko hata Takaji.
Biz gibi Mert
Amesema kwa jinsi ninavyomjua Meti, Meti ni mjanja mjanja sana.
kurnaz, yani kendisinin düşmanları
Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana Ali kubatwa na huyu mtu. Huyu mtu ni mjanja na ana akili sana.
girdiğinde kimse anlamaz.
Alafu akizamilia kitu huwa ni mpaka akitekeleze. Kwa hiyo Ali hapa ana shughuli nzito. Huyu ndo Meti sasa.
Polis her yerde.
Anaambia polisi wapo kila sehemu wanamtafuta mtu ambaye amemuua kakako.
İçeride
Akaambia wache wamtafute, kwa sababu itakuwa ngumu wao kunikimbia pindi wakikamatwa na polisi.
hem de öyle bir öyle bilmeyecek.
Pilot Ali na Vedat nitawaua kwa mikono yangu mwenyewe.
Öyle.
Kwa hiki ambacho nikitenda sitawaacha
Ne zaman gömüyoruz bunları? Acele etme.
na nitawazika. Hapana, usiharakishe.
Güven.
Usiharakishe hili jambo.
Önce düşmanı tanıyacaksın.
Cha kwanza ni lazima tuweze kuwatambua maadui vizuri sana.
Duracaksın.
Usije ukajisahau kwamba kifo kipo mbele yao.
Beceri. Yani her şey kendiliğinden olup bitecek.
Kila kitu nitakimaliza mimi mwenyewe.
Pilot denen herifle ilgili bir şeylere ulaşabildim mi?
Yaani hawezi kupata chochote kuhusiana na pilot.
Duygu diye bir eczane.
Nitamzika kimya kimya. Lakini tumesikia pilot kuna mtu ambaye anampenda, anaitwa Doyogu, ni famasia.
Onun için de eczanesinin oralar.
Yuko katika eneo ambalo pilot pia amekodi eneo hilo hilo ili awe naye karibu.
Güzel
Akamwambia si vizuri.
olduk.
Hapo tumepata udhaifu mwingine wa pilot. Itakuwa rahisi zaidi kumtia mikononi.
Bir tanışalım.
Ngoja niende nikamwangalia huyu binti ni nani, niweze kumfahamu vizuri zaidi.
Açık vermek yok.
Amesikiza Tukche.
Ben şimdi Sevda'yı
Mimi ninaenda saizi kwa Sevda.
gibi ol.
Kila kitu kiende kama jinsi nilivyopanga.
Bey.
Ambia sawa Mr. Yugal.
Benim de ufak sonrasında ajansta olurum.
Nakuelewa. Na shughuli ndio kwenda kuifanya, afu baadaye nitakuja kwenye kampuni.
Kalmam.
Anaambia lakini usichelewe. Sawa, sitachelewa. Lakini Yugal,
Şimdi Ali'nin kapısına dayanıyorsun.
unaenda katika nyumba ya Ali.
Bence Ali'ye dikkat et.
Hivi unahisi itakuwa ni vizuri kweli? Ali itakuacha?
Ben üstüne vazgeç.
Akamwambia sipendi uniingilie kwenye masuala yangu.
Sadece
Fuatilia masuala ambayo nimekuagiza, haya mengine achana kabisa na mimi. Acha kuniingilia. Alikuwa ni onyo tu ambalo alikuwa anapewa na Tukche.
Sen bilirsin.
Ambia sawa, kama utakavyo.
Moja kwa moja alichukua gari yake mpaka katika nyumba ya Ali. Nani alikuwa ni Uygar. Ameamua saizi aanzishe moto. Anauanzishaje? Shuhudia. Aligonga hodi mlangoni.
Ali.
Wakati huo Ali alikuwa na swali. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwenda kufungua mlango. Sevda ibidi aende akafungue kwa niaba ya Ali. Yeye anafungua mlango anamuona Uygar huyu hapa.
Uygar.
Uygar, unafanya nini hapa?
Da.
Dün işlerim nedeniyle düğününe gelemedim.
Sikuweza kuja kwenye ndoa yako kwa sababu nilikuwa na kazi, lakini nimekuja hapa kukupongeza. Sikuelewi.
Ama ben anladım Sevda.
Kwa nini unashindwa kunielewa vipi Sevda?
Senin mutluluğunun olduğunu onun içinde seni
Nimeelewa kwamba furaha yako ndo furaha yangu. Mimi ninachotaka wewe na furaha tu. Nimekuja hapa kukupongeza.
İyi misin Allah aşkına?
Uygar, unasema nini lakini? Mimi naomba uondoke hapa.
tebrik. Kendimi bir türlü iyi tanıtamadım. Bu durum.
Unajua unashindwa kunielewa vizuri.
Bak eğer bu şekilde mutlu olacaksan bunu istemem.
Kama ukiwa na furaha, mimi siwezi kufanya chochote kile. Mimi ninachotaka wewe na furaha. Kama furaha yako iko kwa Ali, basi wewe baki kwa Ali.
Seninden bile
Mimi siwezi kukataa.
madem bu yol
Pindi ulipokuwa umeolewa, kuna kitu ambacho itakiwa nifanye.
için yapacağım tek şey dostum,
Na saizi sitafanya kingine chochote zaidi ya kukusapoti.
destek olmak.
Nitakusapoti kama vile rafiki. Alikuwa amemletea zawadi ya chain fulani hivi. Alimwambia hii ni zawadi yako. Zawadi ya ndoa yako.
Ben bunu kabul etmem.
Alimwambia siwezi kupokea hii.
Niye?
Kwa nini?
Bir arkadaşın geri çevir.
Kwa nini usipokee? Kwa nini ukatae zawadi ya rafiki tena zawadi ya ndoa?
Bak kabul etmem çünkü Ben de kabul.
Amesema sitapokea, nimekwambia. Kwa sababu Ali hakitaki kitu ambacho Ali hakitaki na mimi siwezi kukipokea.
O zaman kabul edene kadar
Aliambia basi sawa. Sitaondoka, nitakaa hapa mpaka utakapokipokea hiki kitu.
Ya ne yapıyorsun?
Aliambia kwa nini lakini unifanyia hivi? Ondoka bwana, Ali asija kaja hapa.
kabul et o zaman.
Ambaye sipokea.
Lütfen.
Akaambia siwezi kupokea, ondoka. Amechukua. Kama usipopokea mimi siondoke hapa.
Selamun
Ali naye alikuwa anatoa salamu, yani anamaliza swala yake. Basi Sevda kwa kuogopa Ali asije akamwona Uygar, alipokea haraka haraka, amebeba sawa, ondoka, nimeshapokea.
Bu arada öğleden
Na haya ndio makosa ambayo mtu unayafanya, yani unajaribu kuficha kitu ili kuokoa jambo lingine.
ile ilgili konu.
Mpango wake bado hajajua na mpango gani mpaka saizi. Basi alivyomaliza aliweza kukunja mswala wake vizuri, alimuuliza nani alikuja?
Hiç.
Aliambia sio mtu, ni rafiki tu.
Tuğçe.
Tukcha ndio alikuja.
Hı hı.
Ndio hivyo. Alivyoangalia vizuri alimkuta kuna kizawadi anacho.
Elindeki?
Alimwambia ni nini mkononi?
Kolye.
Akamwambia ni cheni.
Kolyem kalmış da.
Niliacha kwa Tukche.
Tuğçe'de.
Kwa hiyo ameniletea. Ali alijua kwamba anadanganywa.
Nereye?
Unaenda wapi?
Sana bana
Aliambia Sevda, nishakwambia hakuna kitu ambacho sipendi kama uongo. Sipendi kudanganywa.
Tamam Uygar.
Aliambia sawa basi, Uygar ndo ambaye alikuja.
Uygar mı?
Uygar alifuata nini hapa?
Ya nasıl benim
Kwa nini alikuja kwangu?
Ali dur.
Ali, subiri kwanza.
önümden Sevda?
Sevda sogea.
Ali.
Subiri Ali, subiri, subiri, subiri.
Gitme dedim.
Subiri basi nikwambie.
Kötü bir niyeti yoktu.
Alikuja kwa mema tu.
Gitmek için gel.
Hakuja kwa mabaya.
İşte.
Amekuja kuleta zawadi ya ndoa yetu. Nini kingine?
Ve buna inandın.
Kwa unaamini hilo? Unaliamini kabisa hilo? Na hii zawadi ambayo ameleta akaitupa pembeni kule. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 102 ya Love and Secret, yani mbili mbili. Twende katika sehemu ya 110 na 113 kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurum.